Mambo vipi? Naitwa Bobo Talent OG. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi usikose kusubscribe na kushare na kucomment Ikwiriri Center ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka. New story ya leo bwana, kuhusiana na mzee mmoja maarufu sana afahamikaye kwa jina la Mzee Mpili wa Yanga. Kama wewe ni mtumiaji sana mitandao ya kijamii sasa TikTok, Instagram pamoja na Twitter na YouTube, ulishawahi kuona namna gani jinsi mzee watu wanavyomkubali, jinsi gani wanavyompenda kutokana na kuwa ni mshabiki wa kindakindaki wa Yanga. Je, ushawahi kujiuliza kwamba Mzee Mpili kuwa umaarufu ule wote anaojulikana Dar es Salaam mzima, kokote utapokwenda Tanzania mzima, anajulikana kwamba ni mshabiki namba moja wa anayeshabikia Yanga kindakindaki, yupo tayari hata akutukane kwa ajili ya Yanga, yupo tayari kupiga hata kibao, kutemea hata mate kwa ajili ya Yanga. Ulishawahi kujiuliza kwamba kupata ubalozi sehemu mbalimbali, hasa kwenda katika mabandari, kupendwa na watu kibao, kwenda sehemu zile za kishua mnamuona. Je, mshawahi kujiuliza kwamba Mzee Mpili anakaa wapi? Mzee Mpili bwana ni mzaliwa wa mkoani Pwani, wilaya ya Rufiji, pembezoni pembezoni sana na mji wa Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam mpaka kuja Ikwiriri ni sawasawa kama kilomita 160, kwa gari ni ndani ya masaa 2 au lisaa moja na nusu unaweza ukafika Rufiji anapokaa Mzee Mpili paitwapo Ikwiriri. Lakini Mzee Mpili kwa kupata umaarufu wake wote mkubwa sana, lakini maendeleo yake ni madogo sana. Yes, kwamba amegoa ubalozi sehemu kibao, kama tunavyojua kwamba Mzee Mpili ameblandiwa sehemu kibao, amegoa kuwa endo balozi, atangaze si mameli fulani, atangaze hiki, atangaze hiki, lakini kinaishia tu, anawekwa tu kule sehemu mzuri, anaweza kalala akagiwa tu hela tu ya hapa na pale, lakini maisha yake Mzee Mpili ni bado yako lockdown sana. Na hapa ndipo nyumbani kwake unapopaona kwamba hapa ndipo nyumbani kwake kwa Mzee Mpili, kwa sababu ndio mazingira yake, hiyo ndio nyumba yake, na hapo ndipo anapoishi ni lili kabisa, anapatikana Ikwiriri. Yes, kwamba umaarufu wake umekuja uzeeni. Mzee ni zaidi anafika kama miaka 60 na alibahatika kupata mtoto mmoja tu wa kiume, yupo alipo naye tu mtaani, anaishi naye hapa hapa Ikwiriri. Lakini ni mzee tunaweza tukasema kwamba mafanikio alikuja uzeeni, lakini hakuweza kufaidika kabisa. Mafanikio yake, wapo watu wa pembeni wanafaidika kuhusiana na Mzee Mpili, watu wanamfuata, wanamchukua, wanampeleka katika madili makubwa, lakini mwisho wa picha anakuwa hamna chochote alichokipata. Kama wewe ndo mshabiki wa Yanga na unaipenda Yanga na unampenda Mzee Mpili namna gani anavyo flow, kama ni mtembeleaji mzuri sana katika mitandao ya kijamii hasa TikTok na Instagram, tulikuwa tunaona video fulani zile Mzee Mpili anavyo flow katika namna gani alivyokuwa anaipenda Yanga, namna gani alivyokuwa anaishabikia, namna gani anavyogea moyo wana Yanga, lakini maendeleo yake yamekuwa madogo sana. Yes, kwamba anajikuta Yanga yenyewe inatoboa, inafanikiwa, lakini hata mwaka jana kwamba jezi mpya zilizotoka, kwamba Mzee Mpili aliiendeleza sana ile kauli ya kusema kwamba Yanga tuna watu, Yanga tuna watu, sisi ni tuna watu. Alafu mwisho wa picha tukaja kuziona zile jezi zilivyotoka zikawa zimewekwa mapicha ya mablandi mablandi, yani yale matawi matawi ya Yanga kibao pamoja na picha za watu watu, lakini hatukujaji sana kwa sababu watu hawakuliona lile, lakini sisi tulitazama na tukaona kabisa kwamba hapa Mzee Mpili kauli yake 1 2 3 imehusika katika kutoa mchango katika ile jezi, lakini bado maisha anayopitia ni mabovu, bado maisha anaishi ni ya duni sana, na bado maisha anaishi hana chochote kusema labda ana gari umaarufu ule wote au ana nyumba za kishua au nyumba kali, anaishi sehemu nzuri. Mzee Mpili anaishi mazingira fulani pembezoni pembezoni sana na mji wa Ikwiriri. Kutoka center ya Ikwiriri mpaka anapoishia lazima mtu akupeleke kwa haraka haraka, uwezi ukaelekezwa kwa mtoto ukafika. Mzee Mpili anakuwa kama anaishi pembeni sana, lakini yote inatokana na kutokuwa na kipato kwenye life yake. Life yake imekuwa ya kawaida sana. Jina kubwa, akifika Dar es Salaam anapokelewa vizuri sana. Kama tunavyojua Mzee Mpili ni mtu maarufu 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 sana. Kama wewe ni mtembeleaji sana wa mitandao ya kijamii utamjua namna gani Mzee Mpili anaimbwa na wasanii wengi, anaimbwa na wasanii wengi sana. Amejikuta uzee umaarufu kwa upata uzeheni, na watu wanamtumia, wanampa mablandi makubwa makubwa yatangaze. Tunaona posti kibao pale Wasafi, akiingia Clouds kuhojiwa, wanamgea ubalozi sehemu kibao, lakini hakuna faida anaipata. Haya ndio maisha lili unayoona ya Mzee Mpili. Tulitembelea nyumbani kwake Ikwiriri Center, na kama wewe ndio mara yako ya kwanza kutazama video hii na kama una jambo lolote unaweza kucomment hapo chini, itakuwa unyama sana na utakuwa umetisha sana. Mzee Mpili wa Yanga ni maarufu sana, anatokea mkoani Pwani huku wilaya ya Rufiji, pembezoni pembezoni sana na daraja la Mkapa. Yes. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi usikose kusubscribe na kushare na kucomment Ikwiriri Center, utakuwa umetisha sana. Exclusive Bobo Talent hapa OG. Oya OG.